DCP, Harambee, Harambee. Hey, leo nimefurahi. I'm very happy to see very many young people wenye wamekuja kusimama na sisi na wanasimama na chama and the people who believe in the leadership of the DCP. Kwa hivyo mimi nawashukuru na nawaambia tuendelee. Nataka kusema politics is not about the government. It's about the people. And the people, nyinyi, you are part of the people. Kweli ama si kweli? When you are part of the people, it is you to help us change what happens normally. Sasa ndio iweze kuwa favor ama namna gani? So hapa tukubaliane sisi wote twende tu register kama voter and we mobilize the others. The next tuhakikishe tumeamka mapema, tumeenda hapo polling station, kura tumepiga. Because what I have realized as a young person, hauna maisha kwa hii Kenya. Kasongo juzi amesema he will not talk about the striking lecturers because the minister is there. Kweli ama si kweli? He went ahead to talk about the roads. Mahali anajua kuna kitu atakura, kwani hakuna minister wa roads? He went ahead kuongea maneno ya housing. Kweli? Hakuna minister wa housing. Lakini ikifika ni mahali ya kuongea maneno ya youth, that is where he draws the line. Ama nani wanasaidika na lecturers? Wakati lecturers wako nyumbani, who are suffering? Yeah? Yeye because he doesn't feel that. That is why he said maneno ya lecturers being on strike, hiyo sio ya, hiyo ni ya mimi. Lakini ya barabara kwa sababu kuna 10%, ya building kuna 10%, ya stima 10%, na hiyo mshahara analipa nyinyi hampati. Sasa hiyo he draw the line. Nyinyi muendelee kuumia, hivyo ndio anataka. And it is your time. Tutabadilisha na hiyo kura, na pia vile tumesema tusinyamaze, because if we don't fight for justice tutaumia sisi wo. I was the first one to be arrested. Ati mimi ndio nilikuwa na mobilize Gen Zs. Kabla hawa washikwe, mimi ndio nilikuwa nimeshikwa wa kwanza. Nikamuuliza Kasongo, ni ukweli nimemobilize hapa Nairobi sawa, na Kisumu nani ameenda? Ni mimi. Mombasa ni mimi nimeenda. Nyeri ni mimi nimeenda. Huko kwingine kote ni mimi nimeenda. Na kama ni mimi, si inaonekana niko na nguvu kuliko wewe? Si uondoke kwa kiti nikalie. If I can be able kumobilize Gen Z Kenya mzima, yeah, si aondoke nikalie, si nikumaanisha niko na support.
Aye.
Na kwa sababu lazima asikizie vijana. Sasa na ndio nasema we must fight together na so that we can be able to get justice.
Thank you.
Mungu awabariki, lakini mkirudi, please talk to those young ones.
Thank you.
Tuhakikishe wamepata nini? ID na wameregister kuwa kura. Harambee! Nairobi sisi tuko one time.
Asante.
Na pia mkirudi kwenu nataka msalimiane. Mungu awalinde, Mungu awatendee mema na tuendelee kusimama na chama ya DCP.
Thank you, thank you, thank you.
Asanteni.
Mwingine naita ni our governor aspirant for Nairobi, Irungu Nyakera.